Vodacom, kazi ni kwako.
Kwenye penal code ni shambulizi la mwili, yani assault, ambalo kwa kisheria ni kosa dogo, Waingereza ni misdemeanor. Kosa ambalo wanasema alimshambulia nani ule ni Ras wakati wa uchaguzi ulipoahirishwa pale Karimjee Hall juzi. Kwa hiyo mimi nimekuja kushuhudia maelezo yake akiandika. Kwa maoni yangu Halima hakuhusika kabisa na hicho kitu, lakini kama kawaida ya polisi wamemkatalia dhamana. Kwa hiyo Halima atalala rumande leo kwa sababu polisi hawataki aondoke, sio kwa sababu amefanya kosa, wanaona raha tu kwamba yeye lazima alale rumande, ndio hivyo. Na mtakumbuka kabla ya hapo Profesa Lipumba miaka kama 10 iliyopita alilazwa hapa ndani. Mheshimiwa Freeman Mbowe alilazwa kwa makosa madogo sana. Kwa hiyo sisi tukisema polisi ni CCMB, ushahidi mnauona. Halima ni mbunge, angeweza kujidhamini mwenyewe. Sheria ya mwenendo wa mashtaka ya jinai inasema kwamba mtu yoyote akitenda kosa dogo anaweza kujidhamini mwenyewe. Hakuna ushahidi wowote kwamba Halima ametenda kosa. Anashtakiwa kwamba amemshambulia, hakuna ushahidi huo. Kwa hiyo sisi tunasikitika kwamba CCM wametoa maelekezo dhahiri kwamba Halima asipewe dhamana, na wamefanya hivyo kabla kwa Mheshimiwa Lipumba, wamefanya kwa Mheshimiwa Mbowe, wenye viti wataendelea kufanya siku nyingine kwa Grace Kiwelu, siku nyingine wataendelea kufanya kwa Profesa Safari, watafanya kwa Tundu Lissu. Dawa kubwa ni kuondoa mfumo huu wa kidhalimu nchini. Nafikiri mmenielewa.
Na ni wangapi ambao wanachama mpaka sasa wapo huko ndani? Na wapo
Wapo, yuko diwani
Kata Usarani.
Kinyafu, yuko nani tena mwingine, kijana gani tena mwingine?
Kijana mmoja anaitwa Mbavu.
Okay, wako kama watatu wengine.
Na kipi kinaendelea sasa baada ya leo kuwa amelala ndani?
Sheria, mtu anatakiwa asikae kituoni kwa kituo cha polisi kwa zaidi ya saa 48. Kwa hiyo ina maana Halima wasipomwachia kesho lazima wampeleke mahakamani. Mimi nafikiria hawana sababu ya kumpeleka mahakamani, wanafanya uhuni tu. Hakuna ushahidi wowote. Sisi tuna ushahidi kwamba zuio ambalo amelitoa, na tutafanya press conference kesho ama kesho kutwa pale Karimjee Hall, ni la uongo. Kesi ambayo alikuwa anadai kwamba ilisababisha zuio hilo ilishafutwa. Kwa hiyo kimsingi kulikuwa hakuna zuio. Sasa tunataka polisi wakamkamate Ras na wenzake walioleta zuio la uongo mahakamani, alafu tuone wanaowalazi hapo rumande. Nafikiri nimeeleweka. Asante.